Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba, na hii ni ripoti ya Mnambanamba. Alright. Bana, popote pale ulipo, nataka uwe makini sana kwenye ripoti hii hapa. Na play video moja hivi katika kupitia kwenye mitandao, nimeona hii video uweze kuisikiza kwa makini kutoka kwa Uncle Pasco, Pasco Mayalla. Bana Pascali, ukimsikiza kwa makini utajifunza mengi sana. Bana, kama bado huja subscribe kwenye channel yangu au labda huja place hiyo notification button, please nakuomba sana, kabla sijaendelea, fanya hilo jambo, utakuwa umenipa favor moja kubwa sana. Na please, tuko kwenye wakati ambao wa kupeana favor sana. So kwenye ripoti hii hapa, ukimsikiliza Pasco na wakati naipitia hii video, utaona haya anayoyaongea ni kitu ambacho cha msingi sana kama wewe ni mzalendo na unaipenda Tanzania na unampenda rais wako. Sikiliza,
Mheshimiwa Magufuli ameshatangulia mbele ya haki. Yale yaliyonikuta nisingependa kuyasema yakatafsiriwa kwamba ni Magufuli. Yaani kuna mambo yanatokea mabaya, watu wanatafsiri ni maelekezo kutoka juu. Kitu ambacho naendelea kusema, sio mabaya yote yanayotokea ni kweli ni maelekezo, ila hapa katikati, yani kati ya kule juu kwa rais wa Jamhuri ya Muungano na huku chini kwa watendakazi, kuna watu ni washenzi, majinga fulani ambayo yanafanya vitu vya ajabu vya kijinga jinga, na kwa hoja kwamba ni maelekezo kutoka juu, lakini huko juu kwenyewe sio.
umemsikia haya maneno ambayo aliyoongea na hichi kilichomtokea yeye kiuhakika. Na ukiangalia hapa somewhere somehow kuna watu wame overdose. Tunajua kwamba hivi unatakiwa ule kiasi fulani cha chakula na uache maji kiasi fulani na uache hewa kiasi fulani. Sasa hawa wame overdose, wamekula mpaka wamevimbiwa. Maana yangu kitu gani? Namaanisha nini ninachosema hicho hapo? Namaanisha kwamba kuna watu wana madaraka na rais amewapa madaraka ya kufanya majukumu yao, wenyewe wanayafanya yanakuwa too much, na ukifanya too much unaharibu. Ndio kitu ambacho kilichotokea kwenye hii na ndio kinachotokea sasa hivi. I'm telling you. Mimi naomba sana, mimi naomba tu niweze kuliongelea hili wazi kabisa. Sisi wote tumelelewa na familia, baba mama, au labda tumelelewa, wengine wamelelewa na single mother. Unajua mzazi wako, una mzazi wako, au ukiwa tu unatoka kwenye familia ya watu wengi, mzazi wako anakupa jukumu la kuiangalia familia, alafu wewe ukawa unafanya too much, alafu mzazi akaa hata hajui taarifa zingine unazozifanya, inakuwa sio sawa. Sio sawa kwa familia na sio sawa kwa mzazi wako. Unakuwa humtendei haki mzazi wako. So that's what I mean. That's what I mean. Nyie watu wakati ambao huu Uncle Mayala anawaongelea, hamtendei haki rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hamtendei either some of the things president wetu hajui, na ndo haya ambayo yanayotokea kwamba wakina Mange Kimambi wanamwataki. Especially mimi niongelee kidogo Mange Kimambi, ni amekuwa mtu ambaye anamuongelea vibaya rais wetu, as in if kwamba she's the most bad, bad person in the whole world. Kumbe hamjui source ni nini. Huyu Mayala Pascal, Uncle Pasco, kwa kweli kwanza hii watu wakikupitia, watu wakikusikia wanaweza kubadilisha ile direction ambayo watu au direction au mtazamo wanavyomtazama mama yetu, rais wetu kipenzi. Watabadilika kwa sababu gani? Kwa ajili ya hivi vitu vinavyoendelea, kwamba source is not her at all. Nyie ambao mnatoa respect na mnajua kama mmepewa madaraka ya kufanya majukumu yenu mnatakiwa myafanye, don't do it too much, msifanye overdose, kwa sababu mnakuwa mnamharibia, kama anavyosema Pasco, kiasi kwamba mpaka anasema kwamba nyie ni watu wa namna hivi. It's not right. You know what?
Mimi natoka kwenye familia ambazo wengi ambao labda tuongee tu wazi. Unaona bana, unaona kama kwa mfano ukitoka kwenye familia kama kina Uncle K au mnatoka kwenye familia ya hawa wengine viongozi, mimi naongea mfano, unaona bana, yaani kuna simu zingine unapiga simu moja bana, mimi nimefanyiwa hichi, na ukiongea na yule mtu anaongea na kiongozi fulani, basi we una ile swala lako linakuwa limeshaisha. Lakini viongozi sisi tujue kabisa sisi ni Watanzania. Watu wengine wanaofanyiwa madhila mengine sio, hawana ndugu, hawana watu fulani ambao wanaweza kuwapigia simu wakamaliza shida. Kwa hiyo wanabakia kwenye trauma, wanabakia kwenye matatizo, wanabakia kwenye shida, na nyie mnazidi, na nyie ndio mnaozidi kuwakandamiza. Na wakiongea wanamharibia ni nani? Wanamharibia kiongozi ambaye yuko juu. So mimi ninachotaka tu kusema kwamba you know what, let's go back, turudi nyuma, binadamu yule wa ukweli, yani anayejua kwamba nchi yake na anakaa na machungu na nchi yake ni yule ambaye kabla hajafanya jambo lazima afikirie hili jambo naloenda kulifanya, je, litamuathiri nini kivipi bosi wangu, au ili jambo naenda kulifanya litaleta faida gani kwa bosi wangu? I mean, hapa naongea kuhusu bosi ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan na nyie ambao ni watendaji. Kwa hiyo yote haya yanayotokea, maybe nyie mnaweza mkaa mlaumu sana mama yetu Samia. I'm telling you, nakwambia na 100%, na 100% some of the things, kuna vitu vingine mama hata hahusiki, hajui, na kwa sababu yule mtu ambaye anaweza kufanyia jambo kama lile pale hana mchongo, hana power kama aliyokuwa nayo power Pasco hapa.
Tumia sasa mbinu zangu za KIJ kumfikia jamaa huko juu kwamba ni yeye, kama yeye ndio yeye kweli anaweza akawa anafanya haya kupitia hizo njia zangu, nikaja kujua sio yeye. Sasa katika kujua sio yeye, kwa nikatoa taarifa kwake kwamba nimefanyiwa A B C D E na watu wako huku chini.
Na sisi ukiangalia kwenye hili jambo, sisi kama Watanzania na sisi kama vijana wa Kitanzania, we have to fight for our country. Yani amani ndo kitu ambacho sisi tunatakiwa tukishikie bango. Nobody should just like aje kuvuruga amani. Na watu ambao wanajua kwamba watu weupe, yani colonialism bado iko kwenye lugha nyingine sasa hivi, iko kwenye, yani colonialism imegeuka, iko kwenye standard nyingine sasa hivi. Kwa mfano kama Mange Kimambi anaweza kana akawaambia Watanzania chochote kile kwa mtu yoyote yule, lakini akawa hajitazami yeye mwenyewe kwamba anaishi Marekani. Marekani ndo nchi ambayo imesababisha vita nyingi. Marekani ndo nchi ambayo imefanya uhalifu mkubwa na mpaka sasa hivi ndo inaendelea kufanya uhalifu. Mpaka sasa hivi inataka kumtoa Ibrahim Traore kwenye madaraka. Mimi siku zote kwenye video lazima ni mention Traore kwa sababu ndio mfano. So anaweza kaongea vitu ambavyo oh hafai, labda rais wenu sijui nini nani, akamuita majina yote. It's up to you. It's up to you. Inatakiwa ufigure out, uchuje. Unaona, la kuambiwa changanya na la kwako. Haya ndio maneno ambayo ukimsikiliza Uncle Jakaya Kikwete alituambia, la kuambiwa changanya na la kwako. Don't be stupid. Usiwe mjinga ukaambiwa na ukachukua vile vile kama lilivyo. Watu siku hizi nyie hampendi sana kuambiwa vitu ambavyo vya msingi, mnapenda ujinga ujinga tu. Hatuwezi tukaa tunaangalia ujinga na vitu vingine vya msingi vinatupita. Hatuwezi tukaa tunaangalia kwamba viongozi wengine wanapewa nguvu na mataifa ambayo sasa hivi yanatakiwa yatupokonye mali zetu au rasilimali zetu hapa kwetu, alafu nyie mkaa mnaangalia mnaona tu yani it's just them, kumbe behind that Ni wana maslahi makubwa sana na huyo mtu ambaye labda anataka kuvuruga amani ya nchi yetu. You know what? Sisi tuna jukumu kubwa sana, tunaangaliwa na watu wengi, ni watu wengi wanatutegemea, ni wafanyabiashara. Angalia kwamba chochote ambacho kinaweza kikatokea hapa nchini, angalieni kwamba ni wakina nani ambao wataathirika sana. Ni ndugu zetu, ni ndugu yako. Imagine hivi wafanya biashara wangapi ambao wamewekeza hapa nchini, ambao wakitoweka, yani tunaanza zero. I don't wanna do that. Mi siwezi kabisa, sitokubali. I'm not ready. Yani sitokubali na siko tayari kuhamasisha au kupublish yani itokee vurugu kwenye nchi yangu. I'm not, yani I'm not that stupid. Ni kama vile watu wajinga unawapa visu, kinachotokea wataanza kuchomana. Hao ndio watu wajinga. Lakini kwa watu waelevu, watu wanaoelewa, ukiwapa hata silaha wataanza kufikiria, jamani, tunapigana kwa ajili ya nini? For what? Let's sort these things out, kila mtu apate benefit yake, whatever reason. Ndugu zangu, nawaambia haya maneno ya Pascal mimi nimeelewa. Some of the things you don't know until you know. Yaani kuna vitu havijui mpaka ujue ndio uweze kuelewa bigger picture. So hii hapa nimeongea lugha, nimeongea kwa sihi watu wa aina mbili. Nyie ambao hamjui kwamba mama ni labda anachukuliwaje na kwa nini mnamchukulia hivyo, hamjui nini ambacho kiko hapa katikati hapa. Kutoka kwa Pascal nadhani utakuwa umepata jibu kabisa. Na ndio hichi kitu ambacho juzi juzi hapa jana juzi ambacho Gwajima naye amekiongelea. Na Gwajima naye amekiongelea maybe without knowing, lakini hivi vitu lazima tuviangalie, tuvitathmini sana. Cha pili ni kwamba nyie ambao labda mnamuongelea mama vibaya, hata majirani zetu wa Kenya mnamuongelea mama vibaya, you don't know what's going on. She has nothing to do with some of the things that happens, kwa sababu she's the bigger head ambayo ndo kichwa. Kwa hiyo you just see her face kwamba yeye ndo lebo ambayo imetumika labda kufanya jambo fulani, au amefanya jambo fulani kwa sababu yake yeye, au yeye ndo kafanya, no, au yeye ndo kawatuma watu wafanye kitu fulani. Listen to me, I'm gonna finish with this one. Please make sure wewe una stay safe, unaangalia familia yako na usihisi, usiwe na dhana mbaya, usimdhanie vibaya kiongozi wetu. Yaani usimdhanie vibaya. Kama jambo limetokea, make sure kwamba yes, yeye ndo kafanya. Yaani uwe na uhakika, lakini usilete dhana. Hata kwenye Uislamu dhana ni kitu kibaya sana. Hata kwenye dini ya Ukristo usimdhanie mtu vibaya, ni dhambi. So all I'm saying is that we praying for our president every single day. Kuna watu wengine tunanyanyuka mpaka usiku, we praying for our president aongoze vizuri, yani amani ya nchi yetu iendelee kuwa, tuendelee kuwa na amani. Yes, kuna vitu vingine tunavitaka ambavyo vina msingi, lakini tuviombe kwa heshima. Whatever, tuviombe kwa heshima na kwa utaratibu. Huwezi kumforce. Na ndio maana nimalizie, na ndio maana Musa alipoambiwa kwenda kwa Firauni, yule Firauni ambaye alikuwa anasema yeye ndo Mungu. Kuna mtu anajiita Mungu, Samia Suluhu anajiita Mungu, hajiiti Mungu, lakini aliambiwaje na Mungu? Aliambiwa nenda na maneno mazuri, nenda na nini? Na maneno mazuri. Trust me, this is in Islam, hii ni hiyo kwenye dini. Musa aliambiwa na Mungu kwamba nenda na maneno mazuri kwa Firauni. Firauni alikuwa ndo the most oppressed people, oppressed. Alikuwa ana oppress watu, anaua watu. Hivi muumba mwenyewe wa kila kitu anamwambia mtume wake, nenda maneno mazuri kwa yule mtu. Who are you? You trying to shout.
On your leader? Who are you? You accusing some of the things that it's nothing to do with our leader. Who are you? You are, especially you Kenyans, who are you telling us what to do? You know what? Me, I'm going to continue saying whatever I have to say kwa sababu is my duty. Yani it's my duty to make my country to continue to be peaceful. Awareness to be peaceful, it's my duty. Ni jukumu langu mimi kuhamasisha na kuambia kwamba amani inatakiwa iwe hivi, kwa sababu I've lived it. Mimi nimeishi South Africa, nimekulia South Africa, the most dangerous country. Watu maandamano wanafanya, yani maandamano South Africa kwa wiki ya huwa yanafanyika, yani kama hayapo kwenye mji fulani, yapo kwenye mji fulani, watu wanaandamana kwa kitu fulani, but watu wanaandamana wanakuwa na civil. You know what, kama bado huja subscribe, please subscribe. We have to some of the things we have to talk real, and this is real. Peace out.